Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal jududa mala'a al-wujudi biwujudihi adla حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye tulionana mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika watu waliopata bakhti mwaka huu ni sisi kufikiwa na Ramadhani, na tukaifunga na tukafuatisha na 6 min Shawwal. Kuna neema mbili, kuna neema ya kuidiriki Ramadhani, lakini la pili, unaishi vipi baada ya Ramadhani? Ramadhani imekuja na kheri nyingi. Kuna baadhi wametakabaliwa dua zao kwa sababu ya kuishi ndani ya Ramadhani, lakini pia futari, kufaidi sikukuu ya Idi, mapenzi baina yetu yameongezeka kwa zile siku za Ramadhani. Lakini hata katika kazi, wengine tumepunguziwa kazi, tumejazana misikitini. Ramadhani ina rehema yake. Ilivyokolea hapa katikati, mpaka wengine sema ingekuwa inaendelea kidogo. Na wengine tumeneemeka, tumepewa zakaa. Matajiri kipindi hichi nyoyo zao zilikuwa laini, walitunyoshea mikono. Neema ya Ramadhani kuidiriki. Lakini pia sasa la kutizama tunaishi vipi baada ya Ramadhani. Kwa uchache hatujanufaika sana baadhi yetu na Ramadhani. So ndani ya Ramadhani ilikuwa ule muda wa asri ambao ni muda mgumu kwenye darsa, watu wanakaa mpaka kule. Na pia ndani ya Ramadhani walikuwa wanahitaji kutarazak na kupata chochote. Lakini leo kweupe hakuna watu. Lakini nyinyi mliobakia, hii ni athar inaonekana miongoni mwa faida za kuondoka nazo za Ramadhani tumezipata inshallah.
Maanake tumetoka kuchaji betri yetu, sasa itupeleke hii miezi 11 iliyobakia. Leo nilikuwa na jambo muhimu sana ambalo lingetukwamua kimaisha. Nimekuja na hii karatasi hii, nilikuwa nataka nimchimbe sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilitamani mno. Lakini mbali ya yote nilikuwa nataka nielezee fadhila zile za kumswalia Mtume Muhammad. Lakini nilikuwa nataka nitalii kwa sababu ndio hutuba yangu ya Ijumaa. Lakini kuna kitu kinanipa simanzi. Kuna Nabii Allahi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, mambo yake ni mapana sana. Tulianza kuyataja Jumatatu Masjid Taqwa pale, na tukawaambia Waislamu hatujamaliza, tumeishia pale kwenye utamu, tukasema kesho Masjid Madina tutaendelea, na jana tukaendelea nacho, na pale pale tukaambia watu msiwe na tabu, islahi tutaenda kuendeleza. Sasa japo si wote, lakini mmoja wawili waweza wakaja, kama mzee wetu jana tulikuwa naye kule, pengine wanafuatilia ile lijimu ile. Sasa taniwe radhi, maudhui hii niiweke inshallah akiba, lakini taizungumza japo inshallah taala kesho Masjid Bilal, Allah akitujalia kheri. Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ni mtume wa 15 katika orodha ya mitume. Nabii Allah Musa, na kuzaliwa kwake kulikuwa kuna maajabu mengi sana, tena makubwa. Lakini pia nashati ile kutanga kwake mpaka kukua. Sheikh Hamisi, wewe unajua Singida, Nabii Allah Musa alivyofanya ya kuyafanya, kukimbia umauti, alitembea kwa mguu kutoka Dar es Salaam mpaka Singida, Sheikh. Mfano wake maanake kilomita 700 Singida ni jihadi kubwa sana. Mimi na wewe hatuwezi, japo Kibaha, lakini tukitishiwa kifo tunaweza mpaka Dodoma. Ndio ujue mitihani wanapata sana mitume, misukosuko. Unajua kuna baadhi ya watu wana imagine labda wanaofaa kupatwa na mitihani labda ni makafiri, kwa sababu wanakula riziki ya Mwenyezi Mungu na hata hawamwabudu, hao mitihani ndio yao. Kumbe sivyo. Mtume asema shaddul bala'u minan nasi nil anbiya thumma salihuna thumma al-amthal fal-amthal. Wenye mitihani mikubwa sana katika watu ni mitume kwa kadri ya imani zao, kisha wale wanaojifananiza na mitume waja wema, kisha mfano wake na mfano wake. Hata humu msikitini kila mmoja ana mitihani yake. Unaweza ukamkuta mtu hana raha, tayari mtihani ushamkuta. Na unaweza ukaona una majanga, ukisimuliwa yeye wenzio unasema ah, afadhali ya mie. Ukisema mimi nyumba yangu inavuja, mwenzio ya kwake inabomoka. Kwa hiyo mitihani ni sehemu ya maisha, na hakuna waliopata mitihani kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame Nabii Allah Yunus, alisakwa, alikuwa ataka kuuawa na nchi nzima, akatoroka, anakimbia kifo, akakimbilia kumezwa tena. Nabii Allah Zakaria akakimbia umauti, mwisho akamuua tena kwa msumeno. Nabii Allah Ilyasa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kilichomuua njaa mabwana. Kapiga kunuti we mpaka kakauka na njaa zake, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe siku moja ukiwa ujala tu basi na kukufuru na kufuru. Maisha gani haya? Kodi yenyewe sina. Haya maisha ya dunia ni maisha ya majaribio. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema tabarakalladhi biyadihi almulk. Kwanza hapo unapigia mstari. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye biyadihi almulk, ule ufalme ule ameumiliki. Na ndio maana hakusema Tabarakallahu alladhi, amezidi utukufu, ametukuka Mungu ambaye hana haja ya kujitia Allah. Hiyo ismu mausuli tu alladhi, hiyo alladhi tu kwamba ametukuka yule ambaye ufalme ameumiliki, kwa sababu hakuna mwingine anayemiliki ufalme zaidi ya yeye. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, sema mfalme wa falme anampa ufalme amtakaye, anampokonya ufalme amtakaye, anampa heshima amtakaye, anamdhalilisha amtakaye. Kwa hiyo hata idhlali, heshima yako kushushwa, ni sehemu katika maisha ya kibinadamu. Yeye ufalme anaumiliki, uko mikononi mwake. Yupo mtu mmoja aitwa Harun Rashid, alikuwa ni mfalme, robo tatu ya dunia yote amemiliki. Mpaka akiona wingu linapita analiambia ayatuha sahab, we wingu nenda vile unavyoweza, utakaposimama kama ni Ulaya ukadondosha mvua yako, mazao yatakaomea kule yataletwa hapa kwangu. Jinsi alivyokuwa na utawala mkubwa. Siku anawekwa kwenye kiti kama hivi cha utawala, kachaguliwa, alikiambia kile kiti, ayatuha kursi, we kiti we, wengi wamekukalia wameondoka, na mimi ndo nakuja kukalia. Ingekuwa mtu akikaa hapa haondoki, na mimi nisingekukalia. Kwa hiyo na mimi siku moja nitaondoka. Angalau mfalme huyo anajua hata siku alivyoumwa yuko hoi taabani. Na huyu alifanikiwa Sheikh Hamisi uongozi kwa sababu alikuwa ni kiongozi ya ummu nas, akiwaongoza watu, lakini mushawaratihi, le baraza la mawaziri wake, washauri wake, kahulan kana au shubana, wawe vijana wawe wazee, alifanya ulama. Wallahi ukisema maneno haya wataona lakini ukweli wa mambo, kiongozi hajafanikiwa isipokuwa lazima watafute viongozi wa kiroho wapate kumshauri, kwa sababu yeye kiongozi anajenga majumba, hawa wanajenga nyoyo, wamshauri mambo ya uadilifu na kadhalika. Sasa huyu alikuwa akishauriwa na ulama, wamemzunguka sana na alikuwa hafeli. Siku hiyo anaumwa maradhi ambayo yatamuondosha duniani, na akatambua mimi siponi, akamwambia watu wake, hembu nionesheni pale kaburi langu litakapokuwa, mtanzika wapi? Inatokea watu wengine pia anaonesha hapa kazikwa babangu, hapa mamangu, na mimi inshallah pengine nitazikiwa hapa. Mtu anasema hivyo. Mimi nilisemaga kama itakuwa, nikasema so hii misikiti nazunguka darsa hii, basi siku nikifa, kuanzia darasa ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya tatu, jeneza lipite kote, afu likazikwe huko kwa Biti Musa, darasa za mwisho huko. Ili na ile maiti nayo imefanya darsa. Inatokea vitu kama hivi. Sasa akabebwa, yuko hoi, akaoneshwa, bwana, tunasubiri roho yako ishuke, ikishuka tutakuja kukulaza hapa. Alilia machozi mengi, na huyu ni mfalme mkubwa, machozi mengi. Akasema, ya Allah, ewe mwenye ufalme usoondoka, irhamni, nihurumie, nisikitikie mimi mwenye ufalme unaoondoka. Akasema haya ndio maisha ya dunia yalivyo, mnakuwa tofauti mkiwa mnaishi tu zile martaba zenu, kwamba kuna mwenye gari, kuna atembea kwa miguu, kuna mwenye pesa, kuna yule ambaye hana kitu. Lakini siku ya kuondoka mfalme na maskini, uondokaji wetu ni ule ule, wote tunatokwa na roho, wote tunanyamaza, wote tunatoa harufu. Na kusikiti, naomba unisikitikie mimi. Angalau huyu mfalme huyu alikuwa anajua. Sasa mfalme tunayemzungumza sisi, Jazal Firauni, alikuwa haya hayajui, alitakabbar. Miaka 40, sisemi miezi 40, miaka 40 hakuwahi kuumwa hata na mafua. Kilichotokea akajitangazia uungu, akatangaza uungu mkubwa sana. Sasa huyu bwana huyu tuliona siku ya jana Kwa bahati mbaya alivyoua mtu, alikimbilia mpaka nchi ya Madian. Alipofika Madian akakuta watu wengi wananywesha wanyama, akawa anashangaa pale wakati wananyosheleza wanyama, akakuta ndani ya wale watu fihim mraatan tadhudan, kuna mabinti wawili wamekaa pembeni muda mrefu sana, hata hawachoti maji. Akawasogelea akawauliza wale mabinti, fama khatbukuma, mbona hamchoti maji? Mbona wanyama wenu hamsogezi pale? Akasema sisi bwana tunasubiri watu wamalize. Watamaliza saa hizi? Ambia sisi heshima yetu hatuchanganyiki na wanaume kabisa. Ama kuhusiana na baba yetu, wa abuna sheikhun kabir, amezeeka sana, atembea na mkongojo hawezi. Fasaqa lahuma, akawapa msaada, leteni hizo mbuzi wenu. Angalia tunachojifunza, yewe mwenyewe wa kusaidiwa yuko taabani, tena ugenini, tena ana njaa ya miaka, alafu bado anawaza kumsaidia mwingine. Mimi na wewe leo unajiweka maskini maskini tu, ukipewa hata kingi usaidii mwingine. Kumbe itakiwa usaidie, saidia watu, na Mwenyezi Mungu ndo naye atakusaidia. Inna Allaha fi auni al-abdi. Miongoni mwa vitu vinavyofungua riziki kusaidia watu, Mungu na wewe anakusaidia. Basi alivyowapa, na aliwezaje kuwasaidia watu? Wako foleni, alifanya vurugu? Hakufanya vurugu. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna manabii wawili alikuwa na jina anawaita, Nabii Isa na Nabii Musa. Alikuwa akisema fahuwa rajulun murabbaun. Nabii Musa alikuwa ni baba miraba minne, Mtume akimuita. Mkono wake kiganja cha watu watatu. Umeona hii kanzu nilovaa? Basi kama atavaa kamisaini, kanzu mbili, vile vinyoleo tu vinachungulia mpaka nje. Kwa mtu mkubwa sana, kifua kikubwa. Kwa hiyo wale watu wa Madian ni watata, wahuni wengi, lakini walipomwona anakuja wenyewe wakakimbia. Umeona mashine hiyo? Umeona kono lile kutandika bao, wenyewe wakakimbia, hata hajafanya fujo. Fasaqalahuma, wale mbuzi wakanywa. Akaambia kina dada shukran. Kukawa usiku, kila mtu kaondoka zake. Sasa yeye atakwenda wapi? Atalala wapi? Akapanda juu ya mti Nabii Musa, itabidi alale kwenye mti, ana njaa. Akaanza sema rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir, Mwenyezi Mungu, kama kuna neema, kuna kheri umeniteremshia, hata sioni, hali ngumu sana ya Rabbi. Baadhi wanasema wale watoto walikuwa mabinti wa mja mwema, wengine wanasema alikuwa ni Nabii Shuaibu watoto wake. Basi akawauliza, mbona leo mmerudi mapema? Asema sisi tumesaidiwa, yuko brother mmoja akatusaidia. Sayyidina Shuaibu amefanya sana dawa pande zile, na watu wa kule tabia zao kutoza ushuru kwa nguvu, kuwaonea wanyonge, ashabul aika, lakini wananyang'anya watu mali zao, wanapunja katika mizani. Kwa hiyo hawana ikhlaki njema, mkubwa anamuonea mdogo. Ye mwenyewe siku moja alimwahidi kumpiga na kumuua. Hey, laula rahtuka la arjumannaka, kama si kuwaheshimu jamaa zako tunajuana, tungekuumiza wewe. Unatuingilia ingilia vipi? Anta alhalimu rashidi, unajiona smati mjanja, una dini dini, atanhana, unatukataza mambo yetu. Yeye alikuambia baqiyatullahi khair, kile kichache lakini cha halali ni bora kuliko kingi cha haramu. Wakataka kumpiga, naye akafanya hasira, akasema ya qaumi amalu ala makanatikum, basi fanyeni mnayoyataka na mimi nitafanya yangu, afu tutamuona nani ataadhirika. Ndio ikaja baadaye adhabu juu yao.
Sasa akasema yuko mtu ametusaidia. Kwa tafakari yake akasema huyu mtu si wa hapa, wa nje, kwa sababu watu wa umu vijana wote hamna wema. Angalia watu wanavyosoma mazingira, huyu sio namba ya Kiwalani mfano Kamwiteni, mwambieni namuita na sione namsumbua, mwambieni nitampa pesa. Huu wema wake, wema hautupwi jamanini. Manatakum ma'rufan fakafiu. Mtume anasema hivi, mtu akikujieni na jambo zuri muwe na tabia ya kumlipa. Hasa sisi Waislamu mambo yetu tunapenda yaende free free sana, tunaharibu hata shughuli zetu. Unakuta una mkodi, mna shughuli yenu ya maulidi, shekhe kutoka nje ya nchi, hawa Saudia wanazo pesa, mnamwacha hivi hivi, siku nyingine haji. Haji. Yani mambo ya dini yanaenda kimsaada msaada. Hapana bwana, wasaidieni watu taklifu zao, na haina haja mtu kumuuliza shekhe ngapi tukupe. Ufikiri atasema shehe, msiwe na tabu, mpeni mwenyewe akatae. Shekhe mmoja ananilalamikia, ye mwenyewe hana kitu, anaitwa kutoka Ifakara, anaitwa kutoka Ifakara, simtaji maana nikimtaja mtamjua. Anakuja kutoa hutuba Dar es Salaam, analipwa 20,000 kutoka Ifakara. Sasa nyingine anachelewa make mabasi, si uchukue pikipiki? Ambia kwa hela gani sasa ya kuchukua pikipiki? Kwa hela gani? Mnamuita shekhe akaozeshe, tena chukua chako mapema. Ukishaozesha kwanza lile gari ulilopanda upandi tena. Utaanza kupiga kwa mguu mdogo mdogo. Sasa mashehe nao siku hizi wamekuwa na tabia yao, ukifika hawakuombi pesa, isipokuwa wanakuonesha vile vyeti, hichi 150,000 cha BAKWATA, utachaka cha BAKWATA, utaka cha kiserikali. Ataenza mazingira mapema kabla hujaozesha. Shekhe inaletwa viete, acheni hapa, atakaa shekhe, shekhe atakaa hapa, hapa bwana harusi, hapa bibi harusi, hapo dereva, hapo mpambe. Shekhe tukupitie wapi shekhe? Shekhe anaona shughuli si ndio hii, ingia shekhe wetu, mpokee. Yani anajaliwa kuliko bwana harusi. Umemsalimia shekhe? Msalimie shekhe. Shekhe anaona mashallah, wanapenda mashekhe. Ozesha uone kabla hujachukua chako mapema. Mpaka bwana mshaondoka, shekhe mmemchukua, yuko wapi? Mwambie achukue daladala basi. Awo washaondoka zao. Nabii Shuaibu asema kamuiteni tena. Yule binti asema fajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya, akaja mmoja wale mabinti akawa anatembea kidogo kidogo kwa aibu. Binti mwema akambia, inna abana, baba anakuita, liajziaka ajra ma saqaita lana, unaitwa ukalipwe. Bwana yupo juu ya mti. Ha, nikalipwe? Akaambia, mimi sikufanya hili nilipo, mwambie mzee shukran, wewe nenda tu. Akaambia sawa, lakini ni mtu mzima, ataka akakuone, naomba kwa busara yako ukamsikilize baba. Akaambia sawa, twende. Hajakataa mwito. Adabu hii. Wanasema binti yule mashallah alikuwa mzuri wa maumbile, na akaanza kujishaua shaua kidogo. Unajua wanawake tena, tembea tembea. Nabii Musa akaona huu mwendo sio huu, atanivuruga sasa hivi. Hapa kwenyewe nina dua zangu, angalia anachunga dua mabwana, sitaki kumwasi Mungu, hataki. Na hapo ana miaka 38 Nabii Musa, hajawahi kumuona mwanamke. Akamwambia mama, naomba ukae nyuma alafu mimi nitatangulia. Sasa utapajuaje? Ambia usiseme sana, pia nipe tu ishara hivi, usiseme hata hiyo sauti yako. Mabwana, sikuficheni, al-amanatu izza. Mtume asema uaminifu ni heshima. Ukipata uaminifu, ukiwa unakawarira pesa hapa msikitini hazipungui, una uaminifu, shekhe, unapata heshima.
Lakini al-amanatu tajribu rizqa. Sheikh Hamisi anacheka. Uaminifu pia unaleta riziki. Sasa watu wengi watakuwa waaminifu kwenye fedha, lakini si kwa wanawake. Mwalimu wa madrasa tunampenda sana, tunamwamini, wanampelekea watoto wakasome na mimba wanakula juu yake. Maimamu na madaktari wanaaminiwa kweli kweli. Megombana na mke wangu kakukimbilia wewe, unafanya mke hapo hapo. Haya mashaka makubwa sana. Lakini mwaminifu na mwenye nguvu ni yule ambaye ana uaminifu mpaka kwa wanawake. Kuwa na uaminifu kweli kweli, usifeli kabisa. Nabii Musa akafaulu. Wanasema walipofika mpaka kule, Sayyidina Shuaibu kumtizama akaona hili libaba kweli sio la hapa. Lakini kamuona mashallah ni mzuri, alafu mkarimu. Nabii Musa akamsalimia mzee kwa adabu kama babake wa kumzaa. Kisha baada ya pale Nabii Musa baada ya salamu kama zile akaelezea hali yake. Hapa kuna kitu tena. Mzee, mimi nimetoka nilikotoka, kwa bahati mbaya tumegombana na kijana mwenzangu, nilikuwa nawaamulia, kaona kama namchokoza, akaanza kunipiga, na mimi nilivyompiga kumbe siku zake zimeisha, nikaua. Nabii Shuaibu hajahangaika, umeua we muuaji? Kamtuliza tu. Kwa hiyo nimeua. Baada ya kuwa serikali ya Misri ya Firauni inanitafuta kwa ajili ya kuniua, nikakimbia, Mwenyezi Mungu kanionyesha kuja huku, ndo niko hapa mbele yako babangu. Wallahi alimwambia najauta min alqaumi dhalimin, hapa umesalimika, we ni muhanga. Lakini wewe mtu ana majanga maskini anakimbilia kwako, ukifika pale unamchomea, mimi lazima nikakuripoti wewe, kumbe wewe una mitihani kadha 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 kadha. Akamstiri, akamwambia umeona chumba hiki, utakaa hapa vile unavyotaka. Nabii Musa akashukuru, hajala. Mabinti wale ambia muandalieni kaka yenu chakula, akapewa chakula, wakalala pale. Kesho asubuhi kulivyokucha, wale mabinti wakachukua zile mbuzi wanaenda kuchunga. Akasema mnaenda wapi jamani? Ambia tunaenda machungio. Ambia hapana, angalia anarudisha shukurani, mimi ndugu yenu, naombeni, hizi sio kazi za wanawake, nionesheni tu wapi saiti ya kuchunga. Nabii Shuaibu anatizama tu, anatizama, na akaanza kumpenda. Mpaka mtoto mmoja asema ya abati staajiruhu, baba huyu si umpe kazi akae hapa hapa, so huyu ana sifa. Sifa ya kwanza, ana nguvu, ataweza vurugu za wanyama. Lakini cha pili, ana uaminifu. Uaminifu gani tena? Asema njiani hakutaka hata kunzungumzisha, kwa hiyo tukikaa hapa hatutotiwa mimba. Nabii Shuaibu hakwenda mbali, akamwambia bwana, tusizunguke, uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan, mi bora nikuozeshe ili tusiwe tunaishi kwa tabu tabu. Moja kati ya hao mabinti zangu wawili, lakini sikupi hivi hivi, kuna mahari yake. Anta ajurani thamani ya hijaji, lazima uchunge miaka 8. Na hii miaka 8 sikupi kwanza, unachunga kwanza. Tena fa in atmamta asharan fa min indika, kama utaongeza miwili ikawa 10, hii itakuwa sadaka yako. Anamtizama subira. Ingekuwa mimi na wewe, Sheikh, tunaweza tukaziniana muda wote huo. Umeweka tamaa mbele. Nabii Musa akasema nitachunga, andika miaka 10 kabisa, lakini nakuomba ikifika miaka 10 unipe mke, usinigeuke. Nabii Shuaib asema wallahu bima naqulu wakili, siwezi kugeuka mwanangu. Haya, unamtaka nani katika hao wawili? Akasema huyu anayesema ni ajiri nikae hapa hapa, na ndo alokuja kumchukua na ndo alimpenda Nabii Musa.
Yule wa pili kutoka kwanza.
Mdogo yule wa kwanza, ambaye ndo alitumwa na ndo alikuwa mrembo sana. Sasa Nabii Allah Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam Alifanya makosa. Nabii Adamu alifanya makosa. Insha Allah kama kuna swali lolote mtaniuliza, maana ndio tunaongelea mambo ya historia, na historia ndio kila kitu. Qur'ani ina mambo haya matano, Sheikh. Ina at-tauhid, sehemu yake fungu kubwa ni aya za kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kuto kumshirikisha, aya nyingi. Fungu la pili tabshir, aya nyingi zinazungumzia details za peponi, peponi, peponi. Lakini fungu la tatu indhar, motoni. Fungu la nne dua, na fungu la mwisho qasas, simulizi, historia. Sawa eh? History. Si unaona mfano Nabii Allahi Nuhu aliingia na watoto watatu kwenye kile chombo, kile jahazi lile. Aliingia na mtoto aitwa Sam, Ham na Yafith. Huyu Sam, Mtume asema Abul Arab, Waarabu wote baba yao ni huyu. Alikuwa kama na wekundu sumra sumra. Basi watu weupe Waarabu hasatan wakatokamana na huyu. Wakana Ham Abul Habasha, mtoto wake wa pili anaitwa Ham, akazaa watu wote weusi. Mtoto wake wa tatu ndo kidogo shughuli, anaitwa Yafith, na huyu Yafith Abu Rum alizaa watoto walioelekea mashariki upande wa Italy mpaka Iraqi mpaka China, ambao yeye kidogo baadhi wanasema alizaa watoto wa ajabu. Watoto waliowazaa ni binadamu wakubwa, afu wana vimacho vidogo.
Kama wa China.
Sasa huko unasema mwenyewe, au zaidi ya Wachina, kwa sababu wana masikio makubwa sana kiasi ambacho sikio moja anatandika analalia kama godoro lake, na sikio la pili anajifunika. Sasa utafananisha na China? Na wanaishi muda mrefu sana, hafi mpaka aone mjukuu wake wa 1000. Haya sasa, na mpaka leo wapo na wanakula kila kitu, wanakula mimea, wanakula watu, wanakula wanyama. Ndo Yajuja wa Majuja, na maana yake asilia yao ni moto, wana damu ya moto sana. Walisumbua sana dunia viumbe hawa. Watu hawa ni watu, si wanyama. Ndo walivyokuja mfalme Dhul Qarnain Ibn Qahtan, ndo wakamuomba, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa katika matajiri wanne duniani, wawili waumini, huyu miongoni mwao, kwamba hawa viumbe wanatutafuna sisi. Ndo akasema bila kuchukua pesa zenu nitakutengenezeni ukuta. Akatengeneza ukuta umesimama wa chuma unateleza kama hii tiles. Famastata'u an yadhharuhu wamastata'u lahu naqaba. Mwenyezi Mungu anasema wale viumbe wakao hawawezi kupanda, si unateleza wewe, utapanda hapo? Mjusi anaweza asipande, hata kuutoboa wakashindwa, lakini siku ya Kiyama utatoboka, watakuja watafanya fujo. Sasa hawa nao itakiwa tueleze darasa lake kwa upana kabisa.
Kifupi hao ni watoto wa Nuhu, wajukuu wa Nuhu.
Wajukuu wa mtoto wake anaitwa Yafith, ni binadamu wenzetu. Unajua huu ulimwengu huu si mmoja, baadhi ya wanachuoni wasema ziko ulimwengu 40 hizi. Sawa, ziko ulimwengu 40. Kuna ulimwengu wa jamadati, kuna ulimwengu wa hayawanati, kuna wanyama peke yake, kuna ulimwengu wa majini peke yake, kuna ulimwengu wa Yajuja wa Majuja. Basi balaa tu, na zote kiongozi wao ni Mtume Muhammad. Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliishi umri huo, sijui hata imekuwaje mpaka tukamtaja. Kwa hiyo tabaan
Pole sana.
Nabii Adamu wakati amefukuzwa peponi, mbinguni huku mbinguni Kuna milango mingi sana Sheikh, mlango si mmoja eh? Maka kuna mlango wa kuendea mbinguni, Palestina huko mlango unaitwa Babul Hafdha, hata India upo. Iko milango takriban 37 ya kuendea mbinguni. Na ndio maana watu wanauliza swali, iweje mtume safari ya Isra wal Mi'raj aende mpaka Palestina? Si pale Maka upo mlango? Ni kweli uko mlango pale na inawezekana, lakini kwa nini ameenda Palestina? Kwa sababu ni kawaida, unaona rais akistaafu lazima amwachie rais mwenzie amkabidhi kijiti cha urais, na lazima wakusanyike marais kwa ajili ya kutoa spichi zao na sherehe. Sasa inaonekana nabii wa mwisho kustaafu alikuwa ni Nabii Isa, kwao ndo Palestina, ndio maana wakamkusanyikia kule kwenda kupokea kile kijiti, sasa kumpokeza Isa. Na ndio maana mambo yalikuwa kama vile vile, kila nabii alitoa spichi yake, na Mtume Muhammad akatoa spichi yake, na spichi yake ikaonekana kali zaidi kuliko wenzie wote, mpaka akakaukiwa Mtume Muhammad. Na kwa sababu ndo alipewa yeye uongozi, akawasalisha pale, wao hawakumswalisha na wakakubali kwamba yeye ni zaidi. Kwa hiyo walikuja kumpokea mzee, alafu pia walikuja kumwaga akaenda mbinguni. Lakini pia sababu ni nyingi, pia kupita zile amakini, zile sehemu za wenzie mitume. Kama hapa tunamzungumzia Nabii Musa, pale alipotua pale mpaka kuwasaidia wale mabinti. Hii ni historia ndo tuna trendi nayo na mtaiona uzito wake mbeleni. Mtume sehemu zile lazima aende asimuliwe, afu atabaruku angalau kwa kusali rakaa mbili. Ndio maana hata sisi tukipita sehemu tukufu hatupiti hivi hivi, lazima tutabaruku. Pale Maka Madina kuna sehemu ya makamu Ibrahim, alisimama Nabii Ibrahim. Kila haji akifika kule anatabaruku rakaa mbili, anatabaruku rakaa mbili, namna kama hii. Nabii Allahi Musa, Nabii Adam alishushiwa India, na usafiri aloutumia, maanake waliingizwa kwenye ndege ya upepo. Mwenyezi Mungu aliamrisha upepo ukawachukua ukawapeleka mpaka India, lakini mkewe alishukia Jida Maka pale. Si unaona sasa, mkewe alitokea mlango wa Maka, yeye alitokea mlango wa India. Upepo ukampeleka mpaka kwenye mti, ukamwambia shika bwana, utadondoka wewe. Alipofika akashika mti akaanza kushuka taratibu Nabii Adam. Sasa miongoni mwa vitu alivyokuja navyo, wanasema alikuja na ile bakora ya Nabii Musa. Na hapa ni hoja, kuna watu wanatabu, hebu ile bakora ya Nabii Musa ni mti gani? Umeona wapi Sheikh? Amekuja nayo, na alivyokuja nayo aliichukua Sayyidina Jibril baadaye. Maana Jibril alikuja na jopo la malaika. Siku hiyo mzee Adam anaumwa, mtoto wake Shifi anaenda kumchukulia dawa, malaika akamwambia usimchukulie, tunakuja kuitoa roho yake. Ilipotolewa roho yake, laalla ndo akachukua bakora ile, ni rungu, akampelekea Sayyidina Shuaib. Jibril akamwambia Sayyidina Shuaib, shika ili rungu, iko siku atakuja nabii wa Mwenyezi Mungu, tamkabidhi rungu hili. Lakini hakuambiwa ni nabii gani. Sasa naye kwa sababu ni kitu kikubwa, ni muujiza, ni tarikhi, ni historia, si mnaona mpaka hapa tunahitaji ndo kalenda yenyewe hiyo. Basi naye kuogopa asilipoteze akalitengenezea simpo 99. Kwa hiyo yakawa marungu yanafanana ndani 100. Sasa Nabii Musa, Shuaibu hakujua kwamba ni nabii. Kesho anaenda kuchunga. Wakati anakwenda akamwambia baba, njoo njoo, huwezi kuchunga bila bakora. Ingia hapo ndani hapo, utaona kuna marungu mengi, chukua moja nenda kachunge. Akaingia Nabii Musa. Alipoingia pale ndani akayatizama yale marungu, kayapigia mahesabu, bwana kaotea lile lile, akaenda kulichukua akatoka nalo. Nabii Shuaibu kashtuka, ambia rudisha hiyo hiyo hiyo, acha hiyo.
Kaangalie jengine mzee wangu. Sema mbona hili kama ndo lenyewe? Kaweweka ile hilo lina mwenyewe hilo, kachukua jengine, analilinda kweli kweli. Nabii Musa akarudi ndani akapiga mahesabu akaangalia kila analolishika. Hii bwana ndo inanifaa. Kajikuta tu king'ang'anizi. Kaambia mzee naona hii, ambia sasa unanivuruga babangu. Hebu rudisha hiyo. Kaangalia nyingine. Akaenda akakaa sana ndani kule, hataki kutoka. Akasema huyu mzee hata kama atakasirika mimi sichukui, nataka hii. Akatoka hajamwambia tena, ambia mzee basi tutaonana baadaye, ngoja nikachunge. Shuaibu akatafakari, mbona kang'ang'ania hii bakora ya watu, isije ikawa ndo nabii mwenyewe huyu. Haya, na Nabii Musa hajui ya nini ile, ajua nenda kuchunga. Alipofika kule anachunga, kachoka, usingizi ukamchukua, kalala. Kalala bila kutarajia. Jua likawa kali linampiga, basi lile rungu pale pale likaota, likawa mti mkubwa umemwekea kivuli. Anaamka haoni rungu, halafu anaona mti, mbona hapa haukuwepo mti? Mbona sielewi au nimesahau? Sasa lile rungu langu liko wapi tena? Alivyoushika ule mti ukabadilika ukawa rungu, mti hamna tena. Sasa hii bakora ina mambo hii. Ndio maana yule mzee kanyima hili.
Lakini alikuwa anamkataza hajui.
Lakini mzee anajua amepewa na Jibril. Sasa kusoni ya kuchungia akampiga mbuzi mmoja hivi. We, ukatokea muujiza mwingine. Wale mbuzi walikuwa wagumu kuzaa. Unajua mbuzi sijui kwa mwaka sijui mara moja
Mbuzi kawaida wanazaa mara mbili kwa mwaka.
mara mbili. Basi alivyowapiga na lile rungu wakawa wanazaa kama paka. Ikawa mbuzi anazaa watoto 10, 15. Mji muda mchache wakawa wana mifugo mingi kweli kweli. Nabii Musa asema huyu mzee hata kwa ngumi hii haipati, nakaa nayo hii. Falamma qadha ajala, alivyokaa pale Nabii Musa mwaka wa 10 umetimia, akaozeshwa mke wake. Ni miaka mingi sasa.
Alimwonea huruma hata sita moja.
Aja.
Hata na hadi.
Ndio maana kaambia watu wa zamani hao. Basi akampa mke. Alivyompa mke akakutana na mke wake, hajamchelewesha mimba, mpaka mimba ikawa kubwa sasa. Sasa Nabii Musa baada ya miaka 10 ile akamkumbuka mama yake. Akamkumbuka mama yake Nabii Musa, akamwomba mzee wake, akamwambia naomba uniruhusu nirudi nyumbani, nimemkumbuka mama na hata hajui kwamba mimi niko hai au nimekufa, na hata mimi sijui yeye yukoje. Naomba nirudi na nirudi na mke wangu, ili kusudi hata mamangu akamwone mkwe wake atafurahi, na mke wangu atajifungulia nyumbani. Ama ni yule mzee yule Firauni alikuwa akiuaua watoto, pengine kishakufa, pengine kishazeeka, na pengine hizi habari tena hakuna. Akawa anajipa tamaa hii, akamruhusu, akamwambia inshallah, bismillahi wa ala barakatillah. Basi akiwa anakwenda Nabii Allahi Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, wanasema akapita sehemu sasa, kutoka Jordani tunarudi Misri, akapita sehemu kuna baridi kali kweli kweli, mpaka ile baridi ikamwathiri yule mjamzito, akashikwa na uchungu pale pale, akajifungua barabarani. Hai, tafanyaje mimi sijui kumpokea mtoto. Lakini wakamweka Mwenyezi Mungu mbele, akawasaidia, akazaa yule mama. Sasa pana baridi, mtoto anatetemeka, mama anatetemeka. Baadhi wanasema ilikuwa ni mchana, akaona moshi kwenye jiwe unatoka. Wengine wanasema la, ilikuwa usiku.
Akaona moto, na aya nyingi zinasema ana saminjani bituri nara, akaona moto unawaka. Qala li ahlihim kuthu, akaiambia familia yake, nisubirini hapa njiani, hata msiogope. Usiku shekh, inni anastu nara, mimi nimeona kule kuna moto, nimeuona uliwaka, nimeuona. La'alli yatikum biqabasin, naweza nikaja na makaa tukawasha moto tukanusurika. Ngoja ni chap chap nikimbie, na kama sijapata moto au ajidu ala nari huda, kuna maarifa tu tutagundua kama kuna watu pale, tutapata usalama. Sina njia, nyinyi subirini, usau kamlima kidogo, nitakubebeni vipi? Binti akasubiri pale. Falamma ataha, alivyoendea ule moto kaukuta hauko hivi tena, uko juu ya jabali usiku. Maisha ya mitume yalikuwa maisha magumu sana, ikabidi apande. Akaona huko ndani ya pango unawaka tena, kuchungulia ule moto akashangaa unawaka kwenye mti, mti ndo unatoa moto na ule mti haungui. Miujiza mikubwa hii, mti unawaka kweli kweli, alafu wenyewe haungui. Sasa ni moto wa kawaida au? Akiwa anashangaa kasikia sauti ya Musa, innani ana Allah. Lazima ushtuke kidogo. Musa, mimi ni Mola wako. Fakhlana alaika, vua hizo viatu vyako hivyo. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, hii sehemu ni sehemu safi sana, huruhusiwi kuja na viatu, vua. Nabii Musa akavua pale, tayari kashachanganikiwa hata alichokiacha huko.
Hata familia amesahau tena.
Wewe unaona mchezo? Mimi ni Mola wako, vua viatu vyako, upo sehemu tukufu. Wa nakhtartuka linafsi, mimi nimekuchagua, mimi stafaituka lirisalati, nimekuchagua, nitaka unifikishie meseji yangu. Sawa eh? Aqimi sala lidhikri, nataka uswali, nataka unitaje, nataka nifanye kitu kadha, nataka ufanye hivi kadha kadha. Tena nikuulize swali, wama tilka biyaminika ya Musa, ana lile gongo lake analo, amwachie nani?
Analo.
Kalishika hivi. Mwenyezi Mungu kamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, umeshika nini mkononi? Qala hiya asaya. Na hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu, anajua na anamuuliza. Asema hiya asaya, ya Rabbi, hii ni bakora yangu, atawakkau alaiha, hii nikiwa nayo nakuwa na amani, natembelea, naitegemea. Wahushu biha ala ghanami, nilikuwa nikichungia wanyama, ina baraka fulani fulani. Shortcut, wali fiha maaribu ukhra, ina faida nyingi. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha ya Musa, hebu itupe, itupe tu hivi nikuoneshe faida zake, mimi najua kuliko wewe hiyo, na nimekuletea. Faalqaha faidha hiya hayatun tasa, alivyoidondosha ikamtisha, ikawa nyoka tena, sema kaannaha janun, kaannaha janun, kama lile joka la kijini, joka kubwa mno ambalo yeye mwenyewe linammeza one time. Kana tetemeka, ambia khudha, chukua hilo, alafu linapiga kelele joka hilo, kamata hapo kwenye kichwa, sema la ilaha illallah, wala takhaf sanu'iduha sirataha alula, usiogope, nitaka nikufundishe kitu, nikuoneshe pawa, itakuwa kama mwanzo, lakini nitaka ushike kwanza, usiogope. Nabii Musa asema sina jinsi, akashika bismillah, ikageuka bwana, fatahawala min hayya ila asa, toka nyoka ikawa mti wake. Mwenyezi Mungu ambia bado, wadhmum yadaka ila janahika, ingiza mkono kwa pani hivi, ndio nini ya Rabbi? Takhruju baydha min ghairi su'in ayatan ukhra, itatokea jua mkononi mwako, mwanga mkali kama jua.
Atokea?
Hii ni aya ya pili. Alivyoingiza hivi, si usiku ule, Basi kufanya hivi katika miujiza ya Nabii Musa, alikuwa na kama mwezi mkononi, akifanya hivi anaangaza kiwalani nzima. Miujiza mikubwa. Mwezi, yes, tushapata tochi hapa na ina joto. Akamwambia hadha burhanani, hii miujiza miwili nilokupa nataka umwendee Firauni, hii bakora na hii kuwaka, hizi tu mbili utamshinda. Kamlinganie Firauni, asema he, yule Firauni tena bado yuko hai. Ambia hivi sasa ndo ule ukorofi kazidisha sana, anaua sana. Nabii Musa asema ya Rabbi, mtafute mtu mwingine, maana mimi nina dhambi niliua nimekimbia, sasa hivi sasa nkayakanyage tena, naomba mtu mwingine. Ambia ni wewe. Ndio maana akamwambia wanastafaituka, mimi nimekuchagua wewe. Akasema basi naye kakaangu Haruna huwa afsahu lisanu minni, yeye anaongea kuliko mimi, mpe yeye. Akaambia nyote wawili, wewe na yeye, nakupeni hili jambo. Basi pale pale alitoweka Nabii Musa, hakurudi kwenye ile familia tena. Wasamaria wema walipita pale, wakamchukua mama yule, make yule bwana haonekani, kapotea potea vipi, na kule hakuna njia. Kumbe ndio huyo kashasafirishwa Masri tena. Akasema huyu tumrudishe kwa baba yake sasa. Walipomrudisha Nabii Shuaibu kuelezewa habari zile, akasema tayari mwanaume ashaingia kazini, hana muda wa mke wala wa mtoto. Haya ndio maisha ya mitume. Tayari ashakabidhiwa utume, walikuwa wanajua, walikuwa wanafahamu.
Hakulaumu hata binti yake kuachwa, walirudi kwao.
La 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 la. Sisi wale hatuna viwango hivyo, ndio maana kila kitu lawama, hata zuri lawama. Wewe ushangai Nabii Ibrahim miaka 11 kamwacha mwanaye ajaja kumuona, alafu alivyokuja kumuona kaja kumchinja. Haya sasa, Osman Michael kamwacha mtoto wake mwezi mmoja sehemu, basi matangazo, katelekeza mtoto, katelekeza nyie, vipi jamanini? Ndio maana mitume heshima yao ni ya hali ya juu sana, manabii wa Allah. Nabii Musa aliingia kwao usiku, akamkuta mama yake ndo anakula chakula cha usiku. Mama analia, mwanangu hujafa? Ambia sijafa tena, mi mtume na nimeoa, yuko wapi mkwe wangu? Mambo mengine tutaongea, ila mimi ni mtume. Mama yake akaanza kumwamini Nabii Musa. Brother yuko wapi? Nani? Haruna. Hey, sasa hivi si anafanya kazi kwa Firauni, ni waziri mkubwa, tena leo kuna sherehe ya kuabudiwa. Sherehe ya kuabudiwa wapi na wapi, na kati mmemletea utume, namfuata huko huko. Na ilikuwa siku ya sherehe, akatokea tena Nabii Musa mbele ya umma ule. Wakamshangaa, yule si Musa yule? Akawa anasema kwa sauti, haya mambo yana mwisho wake, mzee Firauni, tuache hizi habari. We Harun toka huko, we mtume. Katoka pale pale, kaachia madaraka. Firauni asema, mbona usaliti tena? Firauni akaja akamuuliza Musa, faman rabbukuma ya Musa? Wewe unasema Mungu, Mungu gani hasa? Mungu wenu ni nani? Hebu sema nimjue. Akaanza kumwambia Mungu wetu kaumba hichi, kafanya hivi, Mungu atakatue na mazuri. Akaambia, lakini unakumbuka si tulikulea hapa, unakumbuka? Ambia naam, we babangu nakumbuka. Si unakumbuka una kesi? Unakumbuka tulikutafuta tukuue, unakumbuka? Anamtisha tisha. Ambia naam. Ambia kuua ni ukafiri, si ukafiri? Firauni anauliza. Akaambia ni jambo baya kuua. Akaambia basi wa anta minal kafirina, na wewe naona katika makafiri tu wauaji. Ambia mimi nishatubia, niliyafanya nikiwa sijui. Arsil ma'ana bani Israil wala tuadhibuhum, basi tusigombane, mimi nimekuja kuwakomboa tu bani Israil, acha kuwatesa. Wasalamun ala man ittaba alhuda, na wewe nakuhakikishia kupata peace, amani, kama utafuata njia iliyokuwa ya sawa. Akaambia una kipi ili nikuone ni mtume? Una alama yoyote? Ambia nayo.
Nayo hii bakora. Ndio nini bakora? Akamtupia. Lilikuwa joka kubwa. Askari wote wakamkimbia mzee. Kabaki peke yake ametoa macho na limemuelekea. Unajua alichokimbilia? Unajua we mi babako nimekulea eh? Si unajua eh? Eh baba eh? Yanazungumzika haya lakini anajisikia vibaya. Akaliita lile joka lake. Haruna mwenyewe anashangaa. Ambia mzee bado sijamaliza. Akaingiza mkono kwa pani, katoa mwangaza akampiga nao usoni, nusu ampasue macho. Anaungua, basi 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 basi. Akaambia hiyo miujiza yangu. Watu wakimtizama mzee kaingia fedheha, mtoto alomlea. Ikabidi atengeneze propaganda. Ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Sasa umetujia ili ututoe katika nchi yetu kwa uchawi wako Musa. Kwamba Musa hana chochote, anataka nchi. Siasa sasa. Falanatiannaka bisihrin mithli. Sasa bwana, kama unataka uchawi, tunakujua we mchawi tu, tutakuletea uchawi kama huu. Uchawi kama huu. We andaa tu, tufanyeje? Akasema tupambane tu, inshallah tupateni kwanza adhana. Kwa hiyo ikabidi Firauni akutane na watu wake washauriane, hali ndio hii, tunafanya nini sasa? Akasema tutafute na tukodi wachawi dunia nzima wa kupambana na huyu kijana. Akasema walitafuta wachawi kila kona ya nchi, wakakusanyika pale. Harun mwenyewe alayhi salamu akasema kumwambia mdogo wake Musa, hawa wachawi hawa si wa mchezo, angalia maji marefu haya. Waqala Firaunu tuni bikulli sahirin alim. Akasema Firauni, nitafutieni kila kingunge, kila mchawi alobobea. Na wachawi enzi hizo ilikuwa ndo fahari kubwa, uchawi wa hali ya juu kweli kweli. Na huu uchawi iko siku tutakuja kuuzungumzia, tukizungumzia habari ya wale malaika wawili Haruta wa Maruta, tujue chanzo cha uchawi duniani ni nini. Lakini uchawi upo na usiupinge, kwa sababu ukiupinga unapingana na Qur'ani. Wachawi wakaja pale, wachawi 70 waliobobea, wakiwa wamekaa huko chumbani wanaulizana, sasa tunamwendeaje huyu mtoto, sijui na hivi sijui na hivi. Nabii Musa akawafuata pale pale kabla ya vita, akaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, na kuonyeni vikali msije mkamzushia Mwenyezi Mungu uongo, mkafitini watu, mkaona mimi mchawi mwenzenu, mimi nabii wa Mungu, mtapata adhabu kali. Akawatisha tisha, lakini amewaambia ukweli. Azima fafazi wa amrahum wasarru najwa, waliogopa wachawi, wakaanza ile minongono, ahuwa nabiyun misahir, hebu tuambizane vizuri jamani, huyu mtoto ni mtume kweli au ni mchawi kama sisi? Wafikiri wachawi hawaogopi? Nao wanaogopa. Wakasema ili kumjua tumjaribuni. Wachawi wana tabia ya kujaribu, anarogeka, ameaga. Sasa vipi tutamjaribu? Ambia ile bakora yake inaomdekeza tukaiibe kimazingara. Na rungu lake Nabii Musa aliachi, hii si rungu la kuacha. Kalitoa mbali ili. Usiku yupo ndani amelala, ameliweka kwa kitanda, bakora yake, alama yake. Mchawi kaja kaingia ndani, kaliona gongo lile, akasema hili sasa naondoka nalo. Kapaka dawa, anataka kulishika, limegeuka joka nyumba nzima, alafu limezunguka hapana pa kutokea, alafu ndo limemtizama hivi kwamba njoo tu nikumeze. Alipiga kelele mchawi, anamwamsha Nabii Musa.
Kachanganikiwa mchawi. Lakini wanasema alipenya akatoka akakimbia. Alipofika kule anahema, mwenzie ambia mbona umeondoka na kichwa unarudi na miguu? Ambia niloyaona makubwa. Wallahi yule si mchawi, ni mtume, na wamemtuma yule mtaalamu Kingunge. Alisema si mchezo yule mtu hatari. Ndugu zangu msiende, na mimi sitoenda kwenye mpambano na huyo, kuna kuadhirika. Wachawi wakamwambia we muoga, hata hujaenda wewe. Ulipofika umeshika kile kitasa tu ukaona nikimbie, we muoga hujaenda. Ambia haya. Wanasema katika watu Akabat au Makibti pande ya Firauni walisilimu watu watatu, miongoni mwao huyu mchawi alisilimu kwa sababu aliona kudra ya Mwenyezi Mungu, akaona ha, zile ndumba zake hazifanyi kazi, zimefeli. Na Nabii Musa akakoroma, hana hata habari. Wewe mwenzie anapumulia mashine, mchawi akaamini, akasema hapo mimi siendi. Sasa wachawi wakawa wana wasiwasi. Siku ya mpambano wakawa wametokea, wamejichora. Qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwalu man alqa. Wanaombea Musa, huu mpambano wetu ni mechi ya kirafiki, haina ugomvi, wanaanza siasa. Sasa sema tuanze sisi au utaanza we baba, eh? We mtoto wetu bwana. Qala bal alqu, akasema anzeni nikuonesheni shughuli. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Wakachukua kamba shekhe, ni kamba tu, zikawa zimepakwa dawa, afu wakazifunga kwenye miti. Hibal ndo hiyo hablu, asiyu ndo hiyo asa, fimbo tu na kamba, yani kiini macho hamna chochote. Sasa vile vilivyopakwa pakwa dawa zilivyotupwa zikaonekana nyoka nyingi sana. Nabii Haruna mwenyewe, kaka, umeona? Umeona? Ambia tulia. Watu walifurahi, wanasema biizzati Firaun, kwa utukufu wa bwana mkubwa Firaun, la budda naghlibu Musa, lazima Nabii Musa tumpige chini leo, leo tunamshinda huyu. Basi Nabii Musa, Allah asema faujasa fi nafsihi khifa, akaogopa. Ndo mambo haya, lakini hakuogopa wale nyoka hivyo, anajua hii si chochote mbele ya kudra ya Mwenyezi Mungu, ila alichoogopa watu watafitinika, watashindwa kuijua haki. Yeye analingania, haipo katika ushindani, na anataka tu Firauni amwamini Mwenyezi Mungu. Qulna la takhafu innaka antal a'la, tukamwambia basi usiogope, we utakuwa mshindi. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Tupa tu hiyo gongo lako kama kawaida. Alivyotupa gongo lile, ilitokea nyoka dunia nzima haikuwa ikuthibiti na haitothibiti. Nyoka ambaye wanasema Nabii Musa mwenyewe pale ndo alimuona. Mwenyezi Mungu alikuwa ataka kuonesha kudra yake ya mwisho kwa Firauni. Firauni ameleta kiburi kikubwa. Zamani za kale wawili walimtokea Firauni. Wa mwanzo ni Iblis malun. Alimtokea Firauni akamwambia, alikuja na kibuyu cha asali lakini cha dhahabu. Akaambia hichi unaweza ukakifanya kikawa almasi, kilikuwa cha udongo. Mfalme, unaweza ukakigeuza hichi. Akaambia hebu wewe geuza nione. Akakigeuza kikawa almasi, kikawa dhahabu. Ibilisi akaambia we huwezi. Akaambia mimi siwezi. Ambia basi we ni mjinga sana we. We unajiita Mungu, hata hichi kukibadilisha huwezi. Akaambia wewe unaniita mimi mjinga? Ambia ndugu yangu mimi ni shetani, usinichukulie hivyo. Akaogopa. Ambia mimi Ibilisi. Kumbe we ni mjinga kiasi hichi.
Akamwambia basi bora nitubie. Ambia acha ujinga wewe, ushapata status, tulia. Akasema haya bwana. Pili, akajiwa na Sayyidina Jibril. Jibril alikuja sura ya kibinadamu, akamwambia mfalme samahani. Alikuja na karatasi kama hivi, akamwambia samahani, hivi akitokea mtu mbele yako akajiita Mungu utampa adhabu gani? Akasema usisubutu, atokee mtu kujiita Mungu na kati ana rabbukumul a'la, nitamtesa, adhabu nitakayompa siwezi kumnyonga, atakufa haraka haraka. Nitaenda kumtia kwenye maji, afu akitaka kufa namtoa ili ateseke muda mrefu kwa adhabu. Tena ili liwe tangazo na fundisho, Mungu ni mimi tu. Jibril akamwambia mzee, maneno yako mazuri, naomba uniandikie saini yako hapa niishi nayo. Akamwandikia, ambia niandikie nipate hati ya mfalme. Akaambia shukrani, asante. Hata siku za mbeleni Firauni alioneshwa mambo kama 8 hivi. Cha kwanza, mapambano yalivyoanza, wale Bani Israeli walimfuata Musa, wakamwambia udhina min qablu, kabla haupo tulinyongwa sana, tuliteswa, tukaambiwa anakuja mkombozi, anakuja mkombozi. Sasa hivi umekuja, mbona tunazidi kuteswa? Akasema ya qaumi isbiru, watu wangu subirini, asa hivi sasa Mwenyezi Mungu atamwangamiza adui yenu na atakuangalieni akikupeni mamlaka yake, na nyinyi mtafanya nini? Mtihani wa mwanzo uliotokea, Allahu Akbar, ule mto Nile ukawa kwa upande wa Firauni wote unageuka damu. Makipti wote kila wakitaka kunywa damu. Wiki nzima Firauni hajanywa maji, wamekaukiwa. Lakini Bani Israeli akinywa yanakuwa maji. Mpaka mtu anakuja kuomba, bwana naomba maji kwetu damu, ambia kwenu, sisi kwetu maji. Akimmiminia maji, akitaka kuyanywa tu yanakuwa damu, na mtu hawezi kunywa damu. Mpaka ikafikia hatua mtu ambia, we Bani Israeli, yanywe mdomoni afu nitemee, takufa mimi na kiu. Mtu anakunywa maji, akimtemea anapokea damu. Firauni akanyosha mikono, ambia Musa, njoo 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 njoo, muombe Mwenyezi Mungu aondoshe mtihani huu, mimi nakuamini na Bani Israeli nakupa. Ilivyoondoshewa adhabu tu, akasema nitengenezeni mlima nikamuone Mungu wa Musa, mgombane naye. Akazidisha vurugu. Musa alikuwa na tamaa, sema ya Rabbi, ukiondosha ashaamini, nishaanza kufanikiwa. Likazidisha jeuri. Wakatumiwa mtihani wa chawa, zina wa kung'uta mpaka wanakonda. Musa basi mwambie Mungu namwamini sasa hivi. Chawa alivyoondoshwa kazidisha. Wakatumiwa chura wa aibu, chura wakubwa, kazi yake kukuangalia tu. Ukienda bombani wanakusindikiza na kuangalia tu, mpaka mtu anaenda kwa mkewe kufanya starehe naye, akimvua mke wake nguo, anakuta kwenye farji ya mke wake kuna chura amekaa pale anamtizama, ambia bwana, tutaendelea baadaye. Ikawa mitihani, wakawa wananuka, wanatoa harufu. Asema basi mwambie Mungu aondoshe mtihani, takuamini. Hawakuamini, wakaletwa nzige wanashambulia mazao, vitu vingi wakaletewa, tufani, upepo unapiga milango yao, mpaka upepo unamtolea mtu mlangoni unamwingiza dirishani. Hawakuamini. Mwisho adhabu kama hizi za maji kugeuka damu, alivyoona yeye mwenyewe atakufa, akamwambia Musa, nikwambie ukweli, mimi sikuamini, lakini chukua Bani Israeli, ondokeni, niacheni na maisha yangu, niacheni na mji wangu. Basi akawaambia nyumba zao, faj'alu buyutakum qibla, zitieni alama, alafu tusafiri usiku usiku, huyo asubuhi atatubadilikia. Basi nyumba za Bani Israeli kwa sababu zilikuwa kama hivi za kiwalani zimechanganyikana, akabathun, basi wakatia alama. Usiku mtu anagongewa, Shamisi amka amka, chukua watoto. Wakatoka maskini, nchi wanaoipenda nchi yao, wakaenda Palestini. Walikuwa idadi yao 600,000. Kulivyokucha asubuhi, kwa sababu wao ndo vibarua, kukawa hakufanyiki usafi, mashine haziendeshwi, ujenzi hakuna. Anaanza kuambiwa na kina Hamana, umewatoa wafanyakazi bwana, kawarudishe, tushazoea kuua. Sasa wale wameenda kwa miguu, wenzi wao wana VX, mafarasi na nini, wakaanza kuja mbio, wanawafuata.
Wale watu waambia Musa, innana mudrakun, tushaangamia. Bora kila mtu ungemwambia aende vyake, Sheikh. Mbele bahari, nyuma angalia. Nabii Musa asema kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, Mungu atanionyesha njia. Ndio kaniambia tukimbilie huku, msiwe na lawama hivyo na nyie, msinchanganye, subirini kadari ya Mungu. Nabii Musa akaambia, hiyo bakora yako piga. Akapiga. Alivyopiga katika bahari, basi bahari kwa mara ya kwanza ikatengeneza makuta makubwa ndani ya bahari, maji yote yakaondoka. Wanasema walitembea karibia siku 40 ndani ya maji. Waanzalna alaykumul manna wassalwa, wakateremshiwa chakula kutoka peponi, ambayo manna ni vitu kama nini ya Zanzibari ile halwa, vitu kama halwa wanavikuta kwenye miti wanakula. Alafu salwa wakawa makundi ya ndege, ndege wale wanapoputika kutoka peponi wakawa wanakula wanafurahi. Wakati wanakwenda, Firauni kafika pale. Kufika pale anawatangazia watu, mmeona nilivyokuwa Mungu. Mungu wako nini? Bahari imepasuka kwa ajili yangu. Sasa wewe si mwanaume, ingia. Anamwambia Hamana, na wadanganya tu, lakini unaona yule mtoto mchawi. Sasa unasemaje mzee? Niingia alafu ikijifunga. Alikuwa na akili, asimamia Hamana siingii. Watu utawaambiaje sasa? Ambia hapana, siingii. Jibril akaja mbio. Yule farasi alokuwa amepandwa na Firauni alikuwa ni farasi dume na siku nyingi hakupanda. Jibril akaja na farasi anatamanisha kutoka peponi, wa kike mrembo. Alivyokuja akajitingisha tingisha, ha, yule farasi wa Firauni akatamani, akaanza kumkimbiza yule farasi wa Jibril. Kumbe anatengenezewa mchezo maskini. Jibril alivyoona farasi yule anazidi kukolea, akaingia kwenye maji yale. Kwa hiyo Firauni kaingia bila kupenda kwenye maji. Kila anavyomfunga breki ndo anazidi kukimbia. Kajikuta yupo katikati ya maji. Wanasema mtu wa mwanzo kuvuka katika watu wa Musa ndo mtu wa mwanzo kuingia katika maji watu wa Firauni. Musa ambiwa piga sasa bakora. Akapiga bakora. Alivyopiga bakora, huku nyuma maji yakajifunga walikoingilia. Akaambiwa mzee, maji yanajifunga, ambia kimbilieni kule yule mtoto alikotoka. Asema kule nako yamejifunga yale maji. Basi yale maji yakaanza kurudi kwa kasi. Firauni akasema huu ndio mwisho. Watu wote wanamlilia Mungu, onesha miujiza. Katika watu wanaomlilia akatokea mtu mmoja smati, mwanaume, akaja mbele yake Firauni akamwambia, mzee, unanikumbuka? Nakukumbuka. Unajua huyu ni nani? Ni yule alomwambia mtu akikuita akijiita Mungu mbele yako utampa adhabu gani? Ambia mzee, unanikumbuka? Ambia ndio, tunakutana kwenye majanga kwa pamoja. Ambia la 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 la, mi bwana sikudanganyi, si mtu wa kawaida, mi nilikuwa Jibril. Akaona shughuli. Unakumbuka hii karatasi yako ulintilia saini, anayejiita Mungu utamtesa sana na hutotaka afe mapema. Sasa niambie wewe, umejiita Mungu mbele ya Mungu, mi askari wa Mungu nimekuja, chagua nikufanyie nini mwenyewe. Naona nisamehewe, tuambia wapi? Wallahi nakuapia, walladhi nafsi biyadihi, namwapia Mungu alomiliki nafsi ya Jibril mikononi mwake, nitakutesa hajatokea mwenye mateso dunia nzima kama wewe. Tulikusubiri sana, umelinganiwa sana, hukushtuka. Sasa Jibril anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya raiti Muhammad, ungeona nilichomfanyia Firauni siku hiyo, ungesikitika sana na ungefurahi sana. Ambia lile jambo lilianza kutokea saa 4 asubuhi, wale si waliondoka usiku usiku, kwa hiyo walikutwa saa 4 asubuhi. Anasema tulimtesa kuanzia saa 4, namnywesha maji akitaka kufa, namtoa, nampiga. Nilimtesa kuanzia saa 4, afu roho yake tukaja kuitoa saa 12 jioni. Aliomba kufa, msinifanyie hivyo, basi niueni, nishachoka. Ambia hufi, ngoja kwanza tukutese. Naam, Mwenyezi Mungu hana mchezo ukimshirikisha.
Inshallah tukome hapa. Kesho Masjidi Bilali kama tutajaliwa, tutaendelea na jambo hili, tuone huko mbeleni imefikaje. Nikushukuruni kwa kunisikiliza. Wasia wangu, tuchukueni ibra katika visa vya mitume alayhi salatu wassalam. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.